Hali gani ndugu mtazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibu sana katika kipindi chetu cha Jitambue. Kipindi hiki huwajia kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Kipindi hiki huletwa kwenu nasi watangazaji wenu Nasla Matola na mwenzangu
Neema Ngalanda.
Jitambue yetu ya leo Danema, kuna baadhi ya wazazi hawajitambui. Yaani wazazi wakiwa yaani wakipata kitu kidogo, yaani watoto zao wanaweza kufanya maovu, mradi wanazibwa na kitu kidogo tu. Yaani ule mtoto inawezekana anacheza michezo, yaani anacheza michezo ya ajabu ajabu ya hatari. Mfano kama mtoto wa kike labda anakuwa muuni sana hivi, yani umeshaelewa, mtoto au mtoto wa kiume anakuwa na tabia za wizi. Lakini yule mzazi kutokana na yule mtoto yale maovu anayofanya, akija pale labda na 200 akimpa yule mama wanalizika au baba ulizika. Yaani wazazi wanalizika na hili. Hata uje kumwambia bwana mwanao anafanya kitu fulani au mtoto wa kike, yaani mwanao anashiriki na mume wa fulani. Yule sasa sisi wa mama tunapenda sana kuyabeba maovu ya watoto zetu. Ah, sio kweli. Mwanangu hawezi kabisa. Kisa nini? Yule mtoto akitoka akirudi anakupa japo 200, alishapata huko 200, akija pale anajifichia ile 200. Akishakupa wewe mzazi unalizika. Yaani tunakuwa hatujitambui kwamba hili analolifanya mtoto wangu sio zuri. Yaani tunamficha mwanetu maovu kwa ajili ya lile jambo. Watu wasiojitambua, sio mama wote, baadhi ya mama huwa wanajifichia watoto, wanaficha maovu ya watoto zao kutokana na 200 au kipato kidogo wanachopata kwa wale mtoto.
Ndio.
Kweli wamama kama hawa au tuseme wazazi, lakini mimi nasema kiukweli kabisa wa baba sio sana. Sana sana sisi kina mama. Utakuta hata baba akishasikia lile jambo anakuja kumwambia mke, anamsema mke, we mke wangu, nimepata malalamiko mwanao anafanya jambo hili jambo hili jambo hili. Yule mama atakuja, yani atakaa na wanamsingizia. Yaani wewe mume wangu kazi yako wewe kuwasikiliza sana majirani. Yaani unaona majirani ndio watu bora kuliko mtoto wetu. Watamuumiza, watamuua bure mtoto wetu. Ujue, lakini hatujui kwamba kesho na kesho kutwa atapata madhara gani. Kwa hiyo jamani, sisi wa sana sana, sana sisi kina mama tujitambue. Au unaonaje wewe Daniel?
Ni kweli, kwa sababu kama hivyo wanavyosema kwamba wazazi, baadhi yao wazazi wa kike si ndio wanajua kitu gani ambacho kinaendelea ndani ya nyumba. Mara nyingi mzazi wa kiume anakuwa bize na mambo yake. Hasa wazazi wa kike ni kweli wana asilimia kubwa wapo hivyo wanafanya hivyo. Utaona kama mwanawe labda mwizi, mwingine pale pale anakuja akimwambia mama nini, akimpata chochote kitu anakuwa anapotezea, anakuwa ananyamaza, anakuwa anaficha yale maovu ya mwanawe. Wapo wanawake wa hivyo ambao hawajitambui.
Ni kweli kabisa.
Ni kweli. Kwa hiyo mimi ninachoona kwamba kina mama wajitambue, kesho na kesho kutwa wanaweza kaja kupata mtoto matatizo, alafu wewe lile tatizo ulikuwa unalifumbia macho, ukiuliza kuna kitu alikuwa anakupa.
Na kitu chenyewe sio cha maana hiyo.
Inakuwa baadaye atakuja kupata athari kubwa. Bora umwambie mwanangu, unachokifanya hichi kitu sio kizuri. Achana na haya mambo, wewe mtoto wa kike au mtoto wa kiume. Ni kweli mwingine anakwambia kwani atakujua kwamba yule ni mume wa mtu yule, kama unatembea naye mpaka aje astuke leo. Kwa hiyo alafu anakuambia kabisa fanya, lakini fanya kwa akili.
Sasa pale umemkanya mtoto, umemfundisha.
Si ndo yeye tena si anaona pale kipato kinapatikana, labda kuna riziki pale inaingia kwenye upande wake na ambapo amshirikishi mzazi wa kiume. Anakwambia kabisa fanya, lakini uangalie. Kuwa naye lakini uangalie kwamba kesho na kesho kutwa asije akakustukia mke wake. Au fanya jambo hili lifanye, lakini kuwa fanya kwa tahadhari. Kweli we mzazi wa kike kweli unamwambia mwanao afanye jambo kama hilo. Kashakuja sasa kakutwa au na kaja pale kashtukiwa na kama ndo mume wa mtu, mke wake kaja akatoa zile taarifa. Ukuta hata zile taarifa anapokuja kuzileta zile kwamba mwanao anafanya jambo hili na hili, yeye ndo wa kwanza kumkingia mwanae kifua kwa mstari wa mbele, ili yule mwana yule
Kulificha.
kuficha lile jambo, kuficha lile jambo ili yule mtoto wako asije akawa kama vile hajafanya, yani kama kijatokea kitu. Lakini wanakuambia siku za mwezi 40.
Kweli kabisa.
We mtetee mwanao kama mtoto wa kiume au mtoto wa kike anafanya mambo mabaya nje, wewe unaficha lile jambo, kisa wewe anakupa kiasi fulani. Kwa kweli mimi naomba wazazi wajitambue.
Kweli kabisa.
Mm.
Yaani nikikwambia hivyo Neema, kuna story ni ya kweli kabisa.
Mm.
Kuna baadhi ya mama mmoja mtaani kwetu ana watoto wawili tu, wa kike na wa kiume.
Mm-hmm. Mm.
Kwa hiyo huyu mtoto wa kiume ni mtulivu tu, anatulia vizuri, yani mambo yake anaendesha vizuri tu. Sasa huyu mtoto wa kike nyendo zake ni za ajabu, yani hazistahiki kabisa katika jamii.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yule mtoto wa kiume sababu si anakaa na vijana wenzie, anapata habari, anakuwa anaambiwa bwana, yule mdogo wako kafanya hivi kafanya hivi, yule dadako hivi hivi.
Sana. Anapata habari. Watoto wa kiume mara nyingi kweli wanapata habari. Mm.
Sasa yule mtoto wa kiume akirudi kwa mama kumwambia, kutokana na mama yule mtoto yule binti akitoka akirudi 200 200 anapewa yule mama. Yule mama sasa mapenzi yanaelemea sana kwa ubinti wake wa kike.
Wa kike.
Yule wa kiume akija kumwambia mama mwanao hivi hivi hivi, kiukweli kabisa anafanya nini?
Anamsema kwanza
Yaani anamsema unamuonea mdogo wako hivi wewe sijui nini. Yaani anakuwa yani hana hata ile mapenzi na yule mtoto wa kiume.
mtoto wa kiume. Kumbe anamwambia kwa malengo tu, kwa mazuri yani.
Kisa anamwambia kwa malengo, kwa mazuri, lakini yeye anamuona kwamba anakosea.
Mm. Ndio.
Sasa nikuambie kilichomtokea.
Mm.
Kilichomtokea huyu mama mwisho wa hayo yote, yule binti bwana alikuja akakutwa na mume wa mtu, alipigwa vibaya mno.
Mm. Mm.
Alipigwa vibaya mno. Kaka mtu alichokifanya, si unajua mtaani watu kukimbilia.
Mm.
Kaka mtu kukimbilia kwenda kuona lile tukio anaopigwa ni nani?
Ni ndugu yake.
Ni ndugu yake. Alichokifanya yeye hakusogea, akageuza akaenda kwa mama yake. Mama akamchukua mwanao. Mwisho wa picha yule mama anamsema yule mtoto wa kiume, hivi wewe bada wewe ndio mtetee dada yako, wewe mpaka unakuja huku, umeona sasa alivyoumizwa.
Mm. Anamtetea vipi sasa?
Karudi kweli, karudi nyumbani, yule mtoto yuko hoi, anaumwa, akapelekwa hospitalini, amerudi pale nyumbani, anamshtikiza kaka mtu amsaidie pesa ya kumpeleka hospitali, sababu baba mtu akasema mimi masuala angehudumia labda ajali yoyote ningehudumia, lakini kwamba ajali hizo sijui za kuhusu wamekutana na kafumaniwa na waume za watu, huyo mwanamume alikuwa anamshawishi ndio amhudumie.
Mm. Kafumaniwa ndo amhudumie.
Na yule mama sasa hana kazi yote pale, anamtegemea mume, mume akashasusa. Yule anamwambia yule nani mwanawe wa kiume, nani basi wewe msaidie dada yako. Na yule anasema mama, mimi si nilikuwa nakwambia.
Mm.
Nilikuwa nakwambia, akasema wewe usinipandie kichwani mwanangu.
Mm.
Sasa leo nishiriki mimi. Leo hii anaonekana yule mtoto wa kiume mbaya, ampendi dada yake.
Amba
Lakini kiukweli kabisa kuto kujitambua kwa mama, ingekuwa toka mapema yule taarifa alipokuwa anamletea yule kaka yake, angekuwa kamweka sawa, haya yote yasingemkuta.
anazifuatilia.
Lakini kutokana na nini, yule mama hajitambui. Lakini yeye sasa lawama anamdondoshea mwanae wa kiume, lakini kosa ni lake yeye. Au wewe unaliona hapo kosa ni la nani?
Kosa la kwake mwenyewe mzazi na mtoto huyo wa kike. Sasa hichi mimi nachoomba kama akina mama hadi akina bibi tabia hizo wanazo.
Sana.
Akina bibi nazo tabia hizo wanazo.
Tena mabibi ndo sana.
Ndo sana wanazo tabia hizo. Ushaona mtoto au mjukuu wako ana mienendo mibaya, unakuja unapewa taarifa na mtoto wako wa kiume. Bwana, kama bibi kama mama, kuna hivi na hivi na hivi, hebu kaa kwanza lifikirie. Kwanza mwingine anakuwa anampa hadi maneno mabaya, ujue yule mtoto ambaye anakuja kutoa zile taarifa.
Sana tu kabisa.
We mnafiki mnafiki, una uhakika? Una uhakika na hicho kitu ambacho anachokifanya ni umemwona wapi? Una uhakika gani?
Kweli kabisa. Kwani kama hili nimekuambia mimi?
Asitoke sasa, asiende kwa marafiki zake. Mwingine anakuambia asitoke, asiende kwenye marafiki zake. Sasa una uhakika anaenda kwa marafiki gani? Marafiki wapo aina nyingi, wa kike na wa kiume, jinsia tofauti. Sasa pale utakuta mwingine mpaka anasoma, ujue. Anasoma mwanao nani mjukuu au mtoto wa kike nani mwanao anasoma kama kaka au ndo ndugu yake au mjomba wake au ni nani, mama au bibi, huyu fulani nimemwona anafanya hivi na hivi. We kaa chini kwanza, mweke chini, muulize kwa nini unafanya hivi na hivi. Mimi nakwambia Darasa, kwenye familia zetu shehe kutokea. Kuna mtu akawa anaenda anatoa taarifa, bibi na yeye ni bibi yake. Kwa nini bibi huyu nani fulani nimemwona anafanya jambo hili na hili? Akaambia, hebu nitokee hapa. Kwanza una uhakika kwamba wewe anafanya hayo mambo?
Unaona sasa.
Asitoke tena kwenda nani kutoka, ukiuliza yeye nani anasoma. Muache aende nani akatembee na marafiki zake.
Sasa yule mtoto huwa mara nyingi saa ingine anarudi saa 4, saa 5. Ushaona? Asa mwisho wa siku kumwambia, wewe mbona unapenda kumfuatilia fuatilia? Unamfuatilia vipi? Unamfuatilia nyendo zake. Kwa nini unamfuatilia? Unamhudumia wewe huyu?
Umeona sasa?
Ushawahi kutoa hata hela yako kumsaidia?
Na ndo majibu yao makubwa sana.
Wewe inakuhusu nini? Yaani ushatoa chochote kumsaidia kwamba labda hela ya shule au hela ya sabuni au hela ya nini?
Kwa hiyo wewe mama unavyosema vile unamaanisha kwamba yule mtoto unamruhusu kule akatafute la shule, si ndio? Kwa hiyo kule la shule wewe mwenyewe mzazi umeshindwa, ndo unamruhusu yule mtoto haende kule akatafute la shule.
Akafanya mambo yake. Sasa hapo ndo maana yake nayo hiyo.
Si ndo maana yake hiyo, maana kumwambia kwamba wewe ulimpa hela ya shule.
Anamwambia wewe ushawahi kumhudumia chochote huyu? Au ni kaza kuja kuleta leta mashtaka tu hapa eh? Kwanza wewe anakuhusu nini? Mimi na uhakika huyu anatoka na sijawahi kusikia wewe na mambo mabaya mabaya zaidi ya wewe tu kumtangaza. Unajua mpaka wengine wanakuwa wanakuambia huyu dada yako
Unamhitaji.
unamhitaji wewe.
Mm.
Kwa kweli wazazi wa hivyo sidhani kama Nasra wanakuwa wanakosekana.
Wapo wasiojitambua.
Ni wapo. Kwa mimi ninavyoomba, kwa mfano kama watoto wa kiume kuna haya majambo yanatokea kwenye familia zao, wajitahidi hata akija babako unamuelezea.
Eh,
Kwa sababu wamama wanakuwa wakali sana, wanakuwa na maneno yale ya ajabu ajabu, sisi tunayo haya mambo. Kwa hiyo ukiona vipi wewe unaona mzazi wako wa kike haelewi, wewe mtoto wa kiume au ni yoyote kwenye familia, njoo kwanza jaribu kumwambia kwanza na baba mzazi wa kiume.
sana. Eh.
Baba hapa kuna hili na hili, lakini mama nikimwambia anakuwa mkali. Sidhani kama nakosea Danasra.
Hata ukosei, sawa kabisa, sababu baba ndio kichwa ya familia.
Ili baba ndo kichwa cha familia, ili kesho na kesho kutwa lisije likatokea tatizo pale, ukaja tena wewe mzazi mwingine wa kiume anakulaumu kama wewe kaka pale.
Mm.
We mdogo wako wewe si ndo upo huko mitaani. Mdogo wako anafanya hili na hili, kwa nini usinipe mimi taarifa? Ah, mimi taarifa baba nilikuwa nampa mama. Ila yeye mama alikuwa kama ananikemea, ananisema.
Mm.
Akaba ungekuwa unanipa mimi. Kwa hiyo mimi nachoomba pia na makaka au ni yoyote yule kwenye familia, kama unaona mama elewi, toa taarifa hata kwa mzazi wa kiume ili lile jambo yeye atajua atalisolve vipi.
Sana kabisa.
Na sisi akina mama tuachane na ya mambo, ujue mtoto unampotosha.
Mm. Sana kabisa, kwa sababu mama sisi, yani sisi wamama tunachosema kinachotuponza tamaa yetu ya hii michezo michezo. Utakuta mtu kama unavyosema hii michezo ndio inasababisha kwamba tujiingize katika masuala mengine ambayo hayana maana.
Maana
Kutokana na nini? Hiyo kuto nani kuto jifanya nini? Yaani kutokuwa na kile kiuwezo cha lile jambo. Ushaelewa? Wewe una uwezo wako wa 200, unataka kucheza michezo ya 500. Ndio pale sasa mtoto anapotoka nje akikuletea ile 300, unaona nikichanganya na ile 200 tayari nishapata hela ya kulipa mchezo. Kutokana nini? Tamaa. Yaani kumuona fulani fulani mwenzangu mbona kanunua kitu fulani na mimi nifanye ninunue.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa picha tunawaingiza watoto wetu katika majanga makubwa. Kwa sababu hatujui kwamba hizi athari za mbele. Huyu mtoto anapokuwa anatoka anarudi pale, kwanza mtoto kama mtoto anakuja pale anakupa hela hii hapa. Mama, hela hii nimekupa utumie. Wewe ujifikirie huyu mtoto, huyu ni mtoto mdogo. Hela hii kaipata wapi? Kwa mama anayejitambua, hiyo hela kwanza uipokee, pili utamfokea mtoto, naomba irudishe hiyo hela ulikoitoa. Lakini mama asiyejitambua, mwanangu asante, Mwenyezi Mungu akuzidishie kesho upate
Mwingine anamwambia hadi mwanangu umekuwa.
Mwenyezi Mungu akuzidishie kesho upate zaidi ya hii. Pale mtoto pale unajua Danema, pale ndo unafanya nini? Yaani mtoto unazidi, yani unazidi yani kumpandikiza yani. Anaona kumbe ili swala zuri hadi mama analipenda.
Unamharibu.
Kwa hiyo watu rudi nyuma ndo kwanza atazidi kuendelea, madhara yake makubwa tu, mimba za utotoni, maradhi, kwa sababu yule ni mtoto mdogo.
Atazidi kuendelea. Ndio.
Ni mtoto mdogo, na hivyo tamaa za pesa itamsababisha anamuingia mtu wowote tu. Hajui kwamba huyu mtu yuko salama wala nini.
Ala yuko salama.
Lakini sisi wazazi tunachekelea visenti 200 200 tunazopewa na watoto zetu. Jamani kina mama tujitambue kwa hili.
Sana. Pia utakuta Danasra mwingine ndo mtoto mwanae wa kiume anafanya fanya maovu nje.
Mm.
Anafanya maovu, si anajua mama mtu.
Mm.
Mama mtu atakuwa anajua, si ndo anakula wote pamoja.
Mm.
Mwisho wa siku anafanya maovu, anafanya maovu, mwisho wa siku pale itakuja hadi kesi. Kachukua kitu fulani.
Mm.
Sasa wewe mwisho wa siku mzazi kama mzazi unaamua uchukue kitu cha ndani ili mradi uuze ili umgomboe yule mwanao ulipe.
Ulipe. Mm. Mm.
Alichukua simu. Sasa kachukua simu, mwache aende hata nanilii huko kwenye vituo ili ajifunze.
Sasa wewe pale anakuja analetwa pale, mwisho wa siku unaanza kuuza hata kitu chako, kama kitu chako cha ndani, unaenda kumgomboa.
Ndio
Akitoka hapo yule mtoto anaendelea tena. Sasa hapa tunajenga au tunabomoa?
tunabomoa.
Anajua kwamba mimi nikifanya kitu fulani, hasa watoto wa kiume, nikifanya jambo fulani mama anakuwa mstari wa mbele kuja kunitoa. Leo kafanya makosa madogo, kesho atakuja kufanya kubwa. Mwisho wa siku anaenda jela. Mwingine mtoto mdogo anaenda jela, anakutwa kule, anakwenda kupatwa zaidi na matatizo kule jela.
Ndio kabisa.
Maanake unajua hivi kwenye mambo nani vituo hivi maradhi mengi.
Maradhi mengi.
Kwa hiyo unaona mtoto wako anafanya jambo sio zuri. Wewe kwanza jaribu kukaa naye chini. Unataka nini na unafanya hivi ili iweje? Kesho na kesho kutwa utakuja kupata matatizo. Sasa wewe sio unafurahia furahia mwanao anafanya jambo fulani, wewe unaenda unatatua lile jambo. Unauza kitu chako. Sasa ingine hata mzazi wa nani baba yake umshirikishi ili mradi wewe mwanao apate kutoka ili aendelee kuendelea kufanya mambo yake yale ya maovu. Sasa sio kwamba unaenda unamgomboa pale, atoke mwambie mwanangu tulia, achana na hayo mambo. Anaendelea tena vile vile. Ukuta na vile ni bahati mbaya tu imekukuta. Hi?
Yaani kwa kweli kila wazazi hatujitambui.
Hatari. Eh.
Wazazi kwa kweli hatujitambui. Kwa sababu gani? Kama ulivyosema Danema, utakuta mtoto mwingine kama ulivyosema ni mwizi.
Mm. Mwizi.
Unajua wizi unaanzia kidogo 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 kidogo.
Eh.
Sasa leo atakuibia wewe mwenyewe ndani.
Eh.
Akiiba kaiba japo kishilingi 100, wewe umefurahia. Huyu naye tabia zako kesho usichukue hiyo hela na kazi nayo.
Eh.
Kesho usichukue, yaani umechukua 500 nzima. Yaani umechukua 500 nzima, hela yote umefanyia nini? Mtu mimi najua mtoto mdogo kama 200, 300 inakutosha. Pale si umemwambia kwamba apunguze kiwango, hujamkataza asiibe, bali umemwambia nini?
Mm. Eh. Eh.
Apunguze kiwango.
Apunguze kiwango.
Sasa yule mtoto kumbe jana niliiba 500 ilikuwa kubwa, kesho yake anaiba 200.
Eh.
Akiona 200 hujamsema amenyamaza, kesho anapandisha. Ataiba mle, atachukua mle ndani, kesho na kesho kutwa anahama, huyo anaenda nyumba jirani.
Eh, ndio.
Ushafahamu? Kutokana na nini? Wewe mwenyewe mzazi unamtetea.
Hujamkazania kumkanya.
Yaani unazidi kumpanga panga yani. Kwamba usiibe hivi, usifanye hivi.
Mm.
Yaani vile unavyomuelekeza kwamba mtoto unajua mwana umleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo vile unavyofanya vile usizani kama unamjenga, bali mtoto unamharibu.
Mm. Unabomoa. Mm.
Wazazi jamani, tujitambue na hili. Utakuta mtoto wa kiume kashaenda kutembea huko, kapola simu ya watu, anakuletea, anakuja pale, mama na simu hii hapa. Afadhali mwanangu, maana kikisosadu kuchoka nakitumia, nimekichoka.
Mm.
Hiki kisosadu umuulize umeipata wapi?
Hata umuulizi simu hii kaipata wapi?
Hiki kisosadu nimekichoka.
Na hana hata kazi hapo ukute.
Nimekichoka mwanangu, kama vipi kisosadu chukua wewe, hii nipe mimi ndo naona kwanza linavyonipendeza litambo nitambe nalo.
Eh.
Hivi kweli wewe unamtengenezea nini mwanao? Kwa kweli jamani tujitambue. Sasa Danema, naomba kwamba labda una jambo lolote la mwisho au na labda uwashauri hawa wazazi wasiojitambua, ujue labda kidogo unaweza akabadilika, maana hali imekuwa tete sana.
Mm. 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 Sana. Mimi kwa kumalizia, nachoomba wazazi, mtoto wako kafanya jambo ambalo halipendezi kwa jamii, muweke chini, muelekeze mambo ya dunia. Kama ameshindikana, njoo mwambie mzazi wake wa kiume, au kama umezaa mtoto ambaye umemhudumia tu peke yako, unaweza ukaishauri hata familia yako ikaweza ikakusaidia. Fanya hivi na hivi na hivi, labda unaweza kukupata msaada, mwanao akawa kwenye mstari akaachana na yale mambo. Kwa hiyo wazazi, mimi naomba tujitambue, tusifiche maovu ya watoto wetu. Tunaomba tujitambue, tuyaweke wazi hata kwenye familia yetu, tuwaeleze, jamani, naombeni msaada, mwanangu yuko hivi na hivi, au mume wako akija unamueleza kwamba hapa nyumbani kuna swala hili na hili, sio tunaficha. Hapo hatujengi, ila tunabomoa. Mimi nachoomba wazazi wa kike tujitambue kwa hili. Hapa ndo nilipomalizia.
Sawa kabisa. Jamani, kama alivyosema Danema, wazazi jamani tujitambue. Tusione kwamba kile 200 200 wanazotugea wale watoto zetu zikawa bora sana, lakini zile sio bora. Bora yule mtoto wako. Ile ile 200 200 inaweza ikampoza mwanao akachomwa hata moto akafa, hauna utachokipata, itaishi hapo kwa 200. Lakini ukimweka katika maadili mazuri atakusaidia, uweze jua Mwenyezi Mungu kampangia lipi. Jamani, na mlikuwa nasi watangazaji wenu Nasra Matola, Neema Ngaranda, nyuma ya kamera tunaye misi wetu Bi Helena. Kwa eleni.